Hello guys, good morning or good evening wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. I have another noise voice note guys. Hii ni ya ule nani journalist wetu. Niliwaambia kazi yake anafanya chini ya maji, so msimu expect kwa kamera. Msimu expect kwa kamera, but yeye anaendeleza na uchunguzi. Vitu zingine labda hata tuambie ama hata niambia. Si lazima tuambie kila kitu, but he's working on that. Before hata nifungue hii voice note, guy, mimi ambacho nimeona vitu za kushangaza, vitu zinaogopesha. Imagine ni wiki 3 ama ni wiki 2 tangu Champe apotee, ni wiki 2. Kumbe amekuwa akikaa hivyo. Yaani alizikwa na matakataka. Leo ndio anafunguliwa, imagine. Na hata si leo, kwa sababu ukiangalia Champe ulisikia nani Bravo akisema anataka muingizie roho ya nini? Roho ya demon, ya pepo. Na guys, mmeona vizuri wakati amekuja kunini kuzungumza pale akitoa threats kwa ajili ya Senior Dev team. Mumeona ile sauti ambayo anatumia si sauti ya Champe real. Kumaanisha ni Champe, then kuna evil spirit ndani yake. I think that is the spirit ile huwa ina control bado nani Bravo. Ndio ile bado Bravo amepanda kwa nani? Kwa Champe. So kama Champe ni kufanyiwa deliverance itakuwa kazi ngumu. Inahitaji mapasta ambao wamekomaa katika kiroho, wamekomaa na wanaelewa mambo na spiritual things. Juu kitu unaweza ifanyia deliverance itoke na ikuingie. Na si roho tu imeingizwa, it's like ni roho ya mavingumu imewekwa kwa Champe. So Champe amekuwa vessel ya mavingumu. Sijui kama mtu ananielewa. Vessel ya mavingumu ni Champe. So mavingumu saizi hataonekana mahali popote. Na kama mtaona mavingumu, basi mtakuwa mnaona mwili wa Champe. Atakuwa anatumia mwili wa Champe. Champe amekuwa vessel ya mavingumu. We, hiyo video imeniogopesha, but anyway, hatutaogopa vile. Then ukiangalia huyu journalist, kuna venye bado ana suspect nani? Elvis. Ni kwa sababu unajua ana deal na mambo na media. Kazi yake ni ya media. That's why unamwonanga online mara mingi, unaweza sikia anasema amewatch kule kwa Pastor Show, amewatch kwa Director J, amewatch kwa nani. So kitu inamsumbua hapa mpaka anaona, unajua amesomea psychologist. So it's like kuna kitu ana sense hapa bado mambo haiendi vizuri juu anajaribu kuimagine, mlisema Elvis ni vessel ya mtume. Ni sawa. But wakati mambo ngumu inafanyika, mbona Elvis huwa sense danger? So it's like anaona kama Elvis si mtume, kuna venye huwa ana pretend, kwa sababu mkienda kwa Mankolo, wale huwa wana watch Mankolo mpaka sasa Kolo akiwa live, kuna wengine wanasemanga Kolo niambie kunaendelea aje na maisha yangu. Kolo anawaambia azina anaweza kuona na akudescribe ama aseme ni nini nakusumbua katika maisha. And then kukiwa na shida ama kama kuna kitu inaenda kuhappen ile danger, Kolo huwa na sense immediately, wanaingia kwa maombi. The same thing applies to Riaga. Wale huwa wana watch kwa Riaga very keenly. Juu mnajua Riaga bado ni vessel ya mtume. Mnaonanga Riaga kitu ikielekea ku happen huwa ana sense danger. Immediately ana sense danger, bado anaingia kwa maombi na anasema hapa mahali ni pabaya tutoke, ama kuna kitu inaenda ku happen, na anaanza kuingia nini kwa maombi. Bado kuna mtume wa Dangulo the same. Alafu it's like hao mitume wana, na bado kuna huyu mtume mwingine wa Director J, ule mtume Elijah. Bado huwa na sense danger. Hakuna kitu mbaya iliwahi happen as in kama kufungulia. Unaona sasa Elvis, yani kitu anafanya hata aone kama Elvis ako kwa hii deal. It's like wakati magaidi waliingia studio, kwa nini haku sense danger ajue kuna jua wewe kama unatumika kama vessel inafaa ukuwe prayerful. Lakini mbona haku sense danger tu hata aseme kuna kitu mbaya inajaribu kuhappen? But anyway, mi upande wangu, upande na Elvis saizi nimesema sitasema chochote, maana chenye kinaendelea basi ni Mungu anajua. Juu kama we ni mtume ama we ni vessel ya mtume, you have to sense danger. Na before anything lazima aombe, but hakuomba. Guys, mi nitawekea nini? Nitawekea voice note muweze kusikiza. Nitawekea voice note na msikize kwa makini. Mkisikiza, kama mtaniuliza swali niulizeni kwa comment section, nitawajibu.
Hello, Team Senior Dave fans. I hope you are fine and God is doing marvelous to us. Now, today, I have to say some few things that my conscience never allow me, and I hate pretending to be who I am not, not at all. And as I said, and I've been complaining, I will never trust Elvis. And I want this is my advice to Officer DCI Fred, and they know that trust Elvis at your own risk. That guy is a gangster and a goon undercover, and he's on a mission. No one, no one, and I speak, I repeat, no one can convince me about Elvis. Because actually, you can see, he called, yes, he called DCI Fred under duress. Then when DCI Fred came there, he just started just behaving as if he is an abnormal. And he knew what happened. So here, I can confidently say that he had arranged with Champe to come for the money. Because why, and I ask, why? And I don't want this narrative of saying that he is too merciful. No, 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 no. No. Champe, I mean, Elvis knew what he was doing. And Elvis knows whatever happened, it is his plan. I don't know, DCI Fred, you could have just sanitized his phone, because it's clear that he has been so talking to Kiambe. Now, you see, the thorough beating tycoon got, and I hate whenever I see him on the screen. Actually, I don't feel, no, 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 no. I've come to hate that guy. And it is my prayer that we unite in prayers, because our common goal is that our King David to be rescued. And everyone who is a Senior Dave fan is aiming that. So anything to do with the contribution, though I contributed when they were with Anita, and as well, I don't like my name to be mentioned, because as I said, we are contributing not because of to be shown, to be showing how we are able. No, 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 no. It is because we have mercy. And here, I want to tell Bravo, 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 Bravo. I've called you 3 times. One day, one time you will come to regret. You are joking with the fire, joking with the Senior Dave. Ask yourself, who is the Senior Dave?
And you have been watching his clips. You come to cry. And here, Fred, I can blame you in one way or the other. That you should have finished. If you could have finished, Bravo. That could be the end. Because he has been working with that gangster, OCS. And I repeat, I want to see justice for Senior Dev. And this OCPD should be brought into book together with this OCS, because he is the one who masterminded that this man could be as an OCS. How? How? So, DCI Fred know how to deal with this stupid God Bravo. Myself, I'm an investigator internationally, and I know that this exposing and just making content of what you have been doing, it's wrong. That is why you go wrong. You could just do what you are doing, then you come to air after you complete the mission. Because showing, that is why you have not seen me, seen my face. I don't want, because it is against my professional ethics. So, please, stop this showing everything. Even Director J should stop this. Watu wanafanya vitu chini ya maji na anakuja kufaulu. So, it is my prayer that we unite in prayers to pray for their completion of this mission, and God will work within us. Please, Bravo, Charles, and even that Champe and Odit, you see, or T, whatever, you are coming to face the fire from God. May God change you. Na arudi tena ili wale ambao hawaelewi Kiingereza waweze kusikiza mazungumzo yangu. Mimi kama vile nimesema, dhamira yangu kabisa inanionyesha kwamba Champe, I mean Elvis alipanga mpango, na kilichoko ni kwamba hatutachoka mpaka Senior Dev apatikane, because hii pesa tunatafuta na inaisha. Nimeona watu hata mtu anazikwa na gari ya Prado, Land Cruiser, na hiyo yote ni upuzi. Vitu ya hapa duniani ni bure kabisa. Kabisa mi huwa nakosana na watu wale wanavali utajiri wa dunia. Sasa nimejiuliza na nikienda nazunguka na kuja kwa point. Mbona ndio vile nimesema Elvis yeye mwenyewe ndio alikuwa amesukumwa na kina Bravo aweze kuongea na Elvis, lakini mbona wakati DCI Fred alivyoingia, mbona Elvis akaanza kurukaruka, oh, niko na 250 hapa ni hapana. Hiyo yote ni upuzi na ubatili. Mimi sitakuja kwa na hii channel ya Senior Dev, watu watakuja kuikataa sababu ya huyu mtu, huyu ni mkora na ni mwizi. Na vile kabisa ulisikia hapo awali kwamba kuna msaliti katika studio ya Senior Dev. Hatuwezi tukaenda yani msaliti awe mwingine. Usaliti inaonyeshwa na vitendo. Juu sasa hao vijana Hawaamini. Wewe uliona ile headline ati wewe Senior Dev na wewe ulicheza na serikali, shauri yako. Hiyo ni nini hiyo headline? Yaani saa hiyo kuna mtu alikuwa amewashikia panga ama bastola, mbona wakaweka namna hiyo? Yaani inaonekana wanacheza. Hii ni kamera ya Senior Dev imeenda juu ya huyu mtu mjinga anaitwa Elvis. This is a very stupid gangster. Mimi sitakuja kuamini huyu mtu kwa vyovyote vile. Damu yangu na dhamira yangu imemkataa kabisa, juu mateso mengi sasa. Senior Dev yako kule ambako hatujui yako wapi na anateseka. Guys, tuamke na tuangalie mbele, na ndio nimeambia na ndio nimetangulia kusema kwamba DCI Fred, kama ungemaliza vile watu walisema wakati alimshika Bravo kule, ungemalizana na yeye huko. Hii vitu yote hii ingekuja kupata hawa watoto wanateseka, huyu mtu ungemwangusha wakati huo. Sasa ulikuwa na huruma, ati wewe unamchunguza, unamchunguza nini? Huyu mtu ndio chanzo cha shida ambayo sasa inapatikana na hawa mapolisi. Na nataka kuonya mapolisi wa Kenya, wale ambao mmeunga, manake hii inaonekana ni group wameungana, ili mliona OCS akisema ameua watu I mean 43. Mbona hao watu wote ameua na alisema kwa kamera akaonekana? Ja, jamani, tuache kuchezewa na hii polisi ya na ndio watu wanafanya hii kikosi ya polisi inakuwa inanuka rotten forces. So nafikiri hii clip itafikia hata watu ya Ruto. Lazima watu wa Ruto waamuke na waweze kushughulikia jambo hili. Ya mapolisi wamegeuka kuwa magaidi, haiwezekani. Na huyu OCPD nimerudia tena na tena, lazima achunguzwe kwa undani karakta yake, maanake mtakuja kukuta yeye ndio ameleta huyu OCS ambaye alikuwa anauza spams. Nimemchukia huyu mtu. Anyway, Mungu atusaidie na tuweze tusikasirike, tusitiki kwa maombi, maanake maombi ni weapon yetu. Wale watu wanajua Mungu, hatuendangi kwa waganga sisi watu wa Mungu tuna stick na prayers, na hiyo najua Mungu atatusaidia. Kuna kitu nataka kuwaambia wale watu mnaamini vitu kama hizi. Kuna maji inaitwa maji ya baraka, wale watu wa Katoliki. Hiyo maji ukiwa nayo ukimimina kwako hivi, hakuna mkora anaweza karibia hapo, akija anaanguka, hata wachawi. Kuna mtu unaona hata mnasema ati mavingumu, hiyo kitu akikaribia hapo kabisa, unaona anaanguka na kutandikwa, kama vile unaona kabisa stima inatandika mtu. So mtafutane na hiyo maji ya baraka hiyo, ikienda inatumiwa hata na Wahindi, Waislamu wote wanatumia hiyo maji juu ya blessing. Maanake watu wa Mungu hawaendangi kwa waganga. Asanteni sana.
Guys, mimi naunga huyu journalist mkono kwa sababu mnajua vizuri Elvis anajua vizuri yeye ni mtume. Mbona amekaa amerelax? Kuna huyu Riaga amekuwa akienda mpaka Nigeria. Walikuwa na deal na mchawi mkubwa anaitwa Kurukuchu. Walishinda kuomba. Walikuwa wanaomba daily. Hata kama kumekuwa na shida walikuwa wanashinda kuomba every minute. Mungu ana reveal, anasema fanyeni hivi na hivi, wanafuata information, wanaokoa wengine, wanafanya kile Mungu anahitaji. Na mission inakuwa ina succeed. Kolo the same. Alafu tena kuna huyu ule nani mtume ule ya Elijah, ule mwenye ako kwa Director J. Mara mingi amekuwa akiomba akiomba hata kama mambo imekuwa ikifanyika. Guys, kwani mnamaanisha mtu akirogwa astahili kuomba? Mambo imekuwa ikifanyika, umekuwa akiomba. Then Elvis amerelax, ana hata holy water. Holy water anaweza pigia apostle amwambie nisaidie holy water since I'm a vessel na nahitaji kukuwa na holy water na unielekeze nijue nitapata aje mafuta matakatifu. Kuna oil nini inaitwa aje anointing oil ile unaweza enda kununua olive kwa supermarket, apelekee Apostle Joshua aiombee, akae naye azidi kuomba, azidi kukaa na Biblia, azidi kukaa na anointing, akiomba kila minute ndio aone Mungu atamwambia afanye nini next. But amerelax tu. Hao ambao wanatumia, mmeona Kina Kolo wamekuwa na Bible, wamekuwa na holy water, wamekuwa na anointing oil. Mtume ule ambaye wako na Director J pia the same, wamekuwa na anointing, wamekuwa na mafuta, yani kila kitu wamekuwa naye na Biblia. Elvis anafanya nini? Elvis amekuwa mzembe na anajua yeye ni vessel. Guys, si mambo na kurogwa, maana hizi hao watume wengine pia walikuwa na rogwa but walikuwa wanaamka kuomba. Sasa wewe uombi, una expect nini happen? Mtu mwenye nafaa aombe ni huyu Elvis. Yeye ndiye anafaa apige magoti aombee wengine, aokoe team Senior Dave. Sasa yeye amekaa na anajua yeye ndio vessel. Anataka basi Freddy akuwe vessel. Freddy hata akiomba na ana ile nini neema, kama alishachuziwa, alikuwa achuziwe mtume, alishakuwa amechaguliwa Elvis. So ni yeye anaangusha hii team in short. So mimi sijui ni nini anafanya, mbona asiombe, mbona asitafuta anointing oil, mbona asiambie wengine, mbona asijifunge aende mlimani. Madirector ni wawili, Tycoon anaweza baki kwa udirector. Yeye afunge aende mlimani. After ameomba, ataambiwa cha kufanya next. Sasa ona guys, mimi nitazidi that's why unaona hata huyu nani journalist anaona kama kuna venye Elvis amekuwa mkora mahali. That's why I'm believe, amwamini, anaona kama bado atasaliti hii team. Na kama nimesema vibaya, mtu aniunge mkono guys. Kama nimesema tu vibaya, juu inafaa kuwa kwa maombi. Mbona anafanya nini? Sasa anafanya nini? Director Tycoon ako, yeye anafanya nini kama si kuingia kwa maombi? Si eti tunamuonea, tunasema ukweli. Ni inafaa ingie kwa maombi aombe aokoe Senior Dave team. But what is he doing? Yeye ndiye anaangusha hii team. Mtu ameshikilia hii timu ni yeye. Lakini sasa unaona ako very weak, aombi. Si eti na maana, si eti inamaanisha ukirogo ustahili kuomba. Unarogo, unaamuka, unaomba, unakemea, unakatakata, unavunja vunja hizo madhabahu ya giza, unaomba, unapiga magoti, unaitisha anointing. Guys, Elvis atatuangusha, si eti nini?